Mgomo wa wafanyabiashara nchini wazidi kushika kasi zaidi, na sasa karibia mikoa mikubwa yote Tanzania inaendelea kushinikiza kwa kufunga maduka, kile ambacho wao wanaamini hawajatendewa haki kutokana na kodi ambazo zimeongezeka kwenye bidhaa wanazouza. Ulianza Kariakoo Dar es Salaam, ambapo leo ni siku ya tatu hawajafungua maduka wale ambao wote wamefunga maduka hayo, lakini pia ilifuata Mbeya, Mwanza na sasa imekuwa mikoa mingine tofauti tofauti, Dodoma pia ikiwa baadhi ya maeneo wamefunga maduka wakishinikiza serikali kutoa ufafanuzi kuhusu kodi na tozo ambazo zimekuwa zikiongezeka katika bidhaa. Ukiachana na Dodoma, Iringa pia nao baadhi ya maduka yamefungwa kutokana na wafanyabiashara hao wakiendelea kushinikiza wakiunga mkono kile ambacho kimeanzishwa Kariakoo Dar es Salaam. Arusha nao pia maduka yamefungwa kwa wafanyabiashara hao wakishinikiza kile ambacho kimefanyika jijini Dar es Salaam Kariakoo. Baada ya kufunga siku ya tatu wao, Arusha leo ni siku ya kwanza, Dodoma ni siku ya kwanza, Iringa ni siku ya kwanza, Mbeya na Mwanza ni siku mbili sasa zimepita toka walipofunga maduka na bado wanaendelea kushinikiza, licha kuwa viongozi waliomba waweze kufungua, lakini bado hawajaridhishwa na maamuzi ambayo yamechukuliwa. Hii huenda ikawa na athari chanya kwa wafanyabiashara hao wakiamini watapata suluhisho la kile ambacho wao wanakitaka kutoka kwa serikali. Ni kwa nini wanafunga maduka mikoa mikubwa yote nchini na sasa inaendelea kufunga? Ilianza kama masihara na sasa inazidi kukua na kukua zaidi na kuenea nchi nzima. Huenda tukashtukia maduka yote nchi nzima yamefungwa. Imefika mikoa sita ambayo tayari imefunga maduka yao wakiamini ya kwamba wao hawatafungua mpaka pale suluhisho litakapotoka. Unadhani suluhisho kwa wafanyabiashara ni kufunga maduka au ni kutafuta suluhisho kwa kuzungumza na viongozi wa serikali wale wanaohusika katika kutatua changamoto na migogoro ambayo wanakumbana nayo katika maeneo yao ya kazi?